Je, unajua mti huu unapopatikana na unafanya kazi gani? Mti huu ni mti ambao unaitwa mti wa Kasera na unapatikana sana sana kanda ya ziwa. Watu wa kanda hiyo wanauelewa sana mti huu wa Kasera kwa sababu walikuwa enzi hizo za zamani walikuwa wanautumia katika mambo mbalimbali. Kwanza kabisa walikuwa wanatumia katika mashindano ya ngoma, mfano kijiji kimoja kwenda kushindana na kijiji kingine katika uchezaji wa ngoma. Walikuwa wanatumia kuwaoshea wachezaji wao, wapigaji wao ngoma ili waweze kushinda. Pia walikuwa wanatumia mti huu katika mazao yao, yani katika kufanya biashara ili kusudi wauze mazao yao kwa haraka, kwa sababu kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana wa mazao na kila mtu alikuwa anahitaji kuonekana yeye kauza kiasi fulani. Kwa hiyo walikuwa wanatumia sana. Pia walikuwa wanautumia wenzetu kwa ajili ya wali wao waweze kuolewa. Enzi hizo watu walikuwa wanaolewa wakiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo kuna umri ukifika wanachukua huo mti wanakuoshea, wakikuoshea walikuwa wana imani kuwa unapata mume na unaolewa kwa kuwa umekaa sana nyumbani kwao. Hivyo basi nitakuelekeza jinsi unavyotakiwa kutumiwa mti huu na jinsi unavyotumia katika mambo mbalimbali. Pia mti huu unatumika katika mahusiano, yani kumuita mtu ambaye yuko mbali, mwanamume ambaye au mwanamke ambaye amekuacha. Alafu pia vile vile hutumika kuboresha uhusiano mzuri kwa mazingira ambayo yanakuzunguka na kutoa nuksi. Hivyo basi, unachotakiwa kufanya, nenda duka lolote la dawa ambalo wanauza dawa za asili, ulizia mti unaoitwa Kasera, watakupatia mti huo. Unachotakiwa kufanya, tafuta kibao chako au kigoda chochote, iwe nyakati za asubuhi. Hakikisha inatakiwa iwe asubuhi. Asubuhi inayomaanisha mimi ni asubuhi ya saa 1, asubuhi ya saa 12 au asubuhi ya saa 11. Chukua kibao chako, weka kasela yako kwenye kiganja cha mkono, mimina katika maji yako, jifunge rubega kama unavyomuona mtu alokaa katika kibao hiki cha nazi, unajifunga rubega alafu unaoga. Ni kama mwanamme basi utavaa boksa yako alafu utaoga. Lakini pia wenzetu walikuwa hawaruhusu kuogea chooni. Sasa sijui wewe mwenyewe utakavyojipanga panga kujua utaogea wapi. Lakini hizo ndo zilikuwa imani za zamani. Ukimaliza kuoga, unaoga ukiwa hauongei chochote. Unaoga ili tu kusafisha mwili wako. Huo mti unafanya kazi ya kusafisha mwili katika biashara, katika mahusiano. Pia unafanya kazi ya kuvuta, lakini katika kazi ya kuvuta nitafundisha siku nyingine kabisa unafanya kazi gani na jinsi gani unavyofanya kazi ya kuvuta. Ukishamaliza kuoga, rudi ndani kwako. Ukirudi ndani kwako, wenzetu walikuwa wanafanya, walikuwa wakiwa wanarudi, walikuwa hawaongei kitu chochote, ila tu wanarudi kutoka pale walipokuwa mpaka ndani. Na hata kuoga kwao kwenyewe hawaogi kwa kutumia shawa, yani hawaogi kwa kutumia bomba la mvua, bali wenzetu walikuwa wanaoga kwa kutumia, inaweza ikawa sufuria, inaweza ikawa ndoo, inaweza ikawa beseni, lakini beseni lisiwe beseni jeusi. Hiyo itakusaidia kuweka mahusiano yako vizuri sana. Ofisini kwako, kama uko ofisini au biashara, upendwe vizuri sana. Pia hata kauli ambazo utakazokuwa unatoa zikuwe zinafurahiwa.
Na maji ambao unatakiwa kuyatumia yasiwe maji ya moto. Mpo hapo sasa? Kasera yenyewe huwa inafanana kama rangi ya maroon. Ukishika mkononi huwa inatembea kidogo kama inacheza cheza kidogo, kama hapo kwenye video ninavyoonyesha jinsi inavyokuwa inatingishika yenyewe bila kutingisha mkono. Kwa hiyo hiyo ndio kasela ambayo wewe utaipata duka la madawa. Katika kuoga haimaanishi uoge mchana, hapana. Bali inatakiwa uoge mapema, kama ni asubuhi, na pia uoge jioni muda wa mbalamwezi jua linavyozama, kama jinsi unavyoona hapo katika picha yangu. Kwa ufupi, hiyo ndiyo kasera ambayo mimi nimeisikia. Sijui wewe ambaye unaizungumziaje kasera. Naomba ucomment chini kama na wewe unaijua kasera, na wewe kama pia ushawahi kuisikia kuhusu kasera. Usisahau kushika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kushika pia alama ya kengele. Kila ninavyoposti unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike na usisahau kucomment. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.